Hatimaye tena tukiwa bomba, tukiwa safi zaidi. Hii hapa sound ya Baba na Baba inatokea kitengo pale DC Production. Sasa tuko live na episode ya tatu. Paula Msli tamthilia bomba sana hapa, wasema ni Master of the Mask, lakini pia waweza ukaita vile ambavyo utatambua wewe, na unaweza ukaita Lula Master of the Mask, vyovyote vile, lakini kwetu sisi tuendelea kutamba nayo kwa jina Master of the Mask. Hii hapa picha inatokea DC Production pale kitengo, na sauti ya baba ya baba ndio nakuletea burudani hapa. Kwa hiyo cha msingi, endelea kuungana nasi, endelea kuwa sambamba na sisi ili tuweze kuletea burudani ambazo zimetukuka zaidi. Hii hapa sauti yao, hii hapa sauti ya Korea, sauti ya Mgojo Soni. Hebu tuguse katika episodi safi kabisa ya tatu ya tamthilia hapa bomba zaidi. Haya ni matukio tu ambayo tukwenda kukutana nayo huko mbele zaidi, kitaalamu zaidi. Basi tunaunga pale ambapo tuliishia baada ya bwana mdogo kupata mwongozo juu ya mtu ambaye alikuwa anamtafuta. Lakini sasa leo katika jumba la kifalme kuna ugeni ambao umefika. Hapa alikuwa na bibi mmoja akiwa ameongozana na waziri pamoja na mtu ambaye ni kama kiongozi mkubwa sana. Lakini lengo lao ilikuwa ni kuonana na mama ambaye ni kama malkia queen wa ile eneo. Yule binti ambaye anafahamika kwa jina Hangu alisema yuko interested kupata nafasi ya kuwa miongoni mwa watu ambao wanawania nafasi ya kuolewa na princess. Kitu kilimshangaza sana malkia, kwani kilikuwa ni kitu cha tofauti. Hata hivyo, alihitaji kutengeneza nafasi ya kuweza kumtoa nje aweze akapata nafasi ya kuliona jumba la kifalme na kuona vitu vingine ambavyo vilikuwa vipo hapo nje. Basi binti huyu baada ya kutoka nje aliweza kuvutiwa na jengo moja ambalo lilikuwa ni kama garden fulani. Alisema anahitaji kuingia hapo, lakini alikatazwa sana. Hata hivyo, atengeneza nafasi ya kuhitaji kuingia kinyamela zaidi katika hilo jengo ambalo lilikuwa limemvutia sana. Hata hivyo basi, baada ya kuingia katika hilo jengo ambalo lilikuwa lina maua na vitu vingi vya kunukia, lakini pia ndio sehemu ambayo alikuwa anakaa mtaalamu Prince. Mtaalamu alikuwa anajiongelesha tu. Lakini sasa alishangaa kumuona binti huyo awezaje kuingia katika hili jengo. Basi mwanaume akiwa mpata mshangao kumuona mtu huyo, alisikia kama kuna ujio wa mtu, yaani kama kuna mnyabumbu anapiga hodi katika eneo la mlango. Hii inaweza ikaleta shida sana. Hebu tuendelee kusonga na burudani hapa. Biblia ni kwamba sehemu ambayo ameingia haruhusiwagi kuingia mtu, ila akaingia pasipo kujua huyu ndo prince mwenyewe. Basi mwanaume alihitaji kumchukua na kumchimbia sehemu fulani. Yule binti alimgusa tu na kisilaha kimoja ili kuweza kumpatia maumivu kidogo. Lakini mwamba alimwambia anatakiwa atulie, kwani hiyo ndio itakuwa kama usalama kwa upande wake. Lakini pia mpambe baada ya kuita na kuona kimya cha muda mrefu aliweza kutoka. Sasa bibi akiwa anatoka katika kile chumba aliweza kuwekwa chini ya ulinzi. Lakini mwamba alizunguka kwa nyuma cha uani, akaja hapa akiwa anamfukia sana binti. Anambia nini ambacho kilikuwa kinaufanya uingie katika garden ya prince. Lakini hata hivyo aliweza kufika mama mkubwa. Aliweza kumwambia huyu sijapenda kwa ambacho amekifanya. Anasema huyu sio mtu ambaye ni mzoefu wa haya mazingira, hivyo imetokea kama bahati mbaya tu. Lakini binti tayari kuna mashaka ni kama aliweza kuyapata baada ya kumwangalia mtu huyu na kumwona na kijialama ambacho kinatoa damu, na ndo nakumbuka alimchoma mtu huyu. Lakini sasa ilikuwa ni kumbukumbu tu ya bibie na mawazo upande wa pili. Kumbuka namna ambavyo alikuwa karibu na mtu huyu. Basi tayari kuna namna binti anaanza kujisikia tofauti zaidi. Alafu mwamba yule ni kizaazaa zaidi. Hii hapa Master of the Mask. Baadaye bibi aliweza kuitwa na mzee mzima, yaani babu yake. Anasema anahitaji kupata ripoti ya kile ambacho umekiona kule. Lakini pia alimpa mfano mmoja ambao ulikuwa ni mkubwa sana. Anasema siku zote hiyo glasi imebeba kitu kikubwa sana. Yule binti alionekana pia amevutiwa sana na nafasi ya kutengeneza nafasi kuwa karibu na Crown Prince. Hii ilianza kumshtua sana mzee, kwa sababu hata mzee naye kupataga basi bahati ya kumuona huyo prince. Hivyo kilikuwa ni kitu cha mshangao sana. Lakini pia alipoulizwa habari za mkali, alisema hata hivyo hajapata nafasi ya kuweza kumuona mtu huyo. Hai sasa mzee kuna mashaka ambayo alianza kuyapata zaidi. Upande wa pili kwa bodyguard Lee Akutana na mtu mmoja katika eneo la siri zaidi, lakini juu kuna mnyama hapa anachungulia ili swali linaloendelea. Aliweza jina lako nani? Anasema mimi naitwa Lisan. Basi mtu huyu atakiwa achukue nafasi ya Prince. Hujui kwa nini ameamua kufanya kitu kama hicho Bodyguard Lee. Lakini baadaye arudi kwa mzee mzima mfalme. Akasema tayari tumeshamwandaa kijana ambaye yeye atachukua nafasi na jina la Crown Prince. Hii ni kwa ajili ya usalama wa bwana mdogo tu, sababu tayari watu wa Pion Group wameanza kuhisi tofauti zaidi. Lakini pia upande wa pili mzee anapatiwa taarifa ya kwamba kuna mtu aliweza kuonana na kijana katika eneo la siri zaidi. Sasa upande wa pili pia kwa bwana mdogo anakumbuka kumbukumbu ya maneno fulani hivi juu ya kitabu ambacho inaweza ikapatia mwongozo wa siri ambayo imejificha. Baada ya kuingia katika maktaba kupekua pekua huku, aweza kukutana na kidude fulani kama kichupa fulani ambacho hiki kilikuwa kinabeba zile pills ambazo alikuwa anatumia mzee wake. Lakini sasa akiwa katika ile eneo bado anashangaa shangaa humu ndani kutakuwa na nini. Mara ghafla mzee aliweza kuingia. Alimpokea sana na kumuuliza nini ambacho kimemleta humo. Hata hivyo mzee anaonekana alikuwa mkali sana mpaka ilimshtua sana bwana mdogo. Lakini pia mzee alikuwa na mashaka juu ya kijana wake asije akaingia katika kizaazaa zaidi. Basi ilikuwa ni katika sherehe za kwenda kufanya maombolezo ya juu ya swala la kuweza kupata mvua, lakini uvumi ulikuwa umesambaa sana katika eneo la mji kwamba Prince amezaliwa akiwa ni kama mtu mwenye laana zaidi. Basi wanaingia katika sehemu ya miungu kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya mvua. Lakini sasa Prince alikuwa anahitaji kutengeneza nafasi ya kuweza kutoka katika ile eneo. Hivyo alimwomba sana Uchunso ambaye alikuwa ni mfanyakazi wake, japo aweze kuvaa mavazi yake ili aweze kupata nafasi ya kuweza kutoka katika ile jumba. Anasema hiyo utaifanya ni kwa msaada wangu tu, lakini pia funga macho yako, nafikiri kila kitu kitakuwa sawa Chunso. Lakini sasa pia upande wa pili wataalamu wanajadili kwa kina zaidi. Tayari mzee ameanza kupata mashaka zaidi. Anauliza kama kuna mtu yeyote ambaye kupata bahati ya kuiona sura ya Crown Prince au kama hakuna mtu, maana kuna kitu ambacho kinaenda tofauti zaidi. Na wakati huu ni wakati ambao watu hawa wanahitaji kumpata Crown Prince ajiunge katika upande wao. Anasema lazima tuhakikishe tuwatengeneza muunganiko wa kile ambacho kama kilikuwa ahadi kwetu. Lakini pia mzee alitoa amri ya kwamba wanatakiwa wafike katika sehemu ambalo wanaomba mvua, na hapo alikuwa anahitaji kila mtu akisha atengeneza nafasi ya kumleta Crown Prince kimabavu zaidi. Hii ilikuwa ni oda ya mkali wa kufahamika kwa jina la Wansioko, sio wa zamani. Lakini mwamba kwa bahati ambayo ilikuwa nzuri ni kwamba anatoka, lakini jeshi ndio linaingia kwa ajili ya kuja kumchukua. Sasa itakuwaje katika sehemu safi inayofuata ya nne? Kwa sababu tayari bwana mdogo amefanikiwa kutoka katika lile jumba, lakini pia kuna kikosi ambacho kimetumwa kwa ajili ya kumchukua yule bwana mdogo kumpeleka sehemu ambayo anatakiwa afike kwa ajili ya kuunganishwa na watu wa Paisang Group. Hii hapa ilikuwa inatokea kitengo pale ZC Production. Asante sana kwa time yako, asante sana kwa big up yako. Tuzidi kupeana nguvu na kuisogeza jaramba ili hapa Tara Bintibu, tukutane katika episodi safi ya nne ya mzigo bomba sana wapa. Yego researcher. Huyu ni Falo DJ wa ZC Production. Kama kawa kama dawa kama kawaizo eh. Shamita.